Wakazi wa eneo la Kwang'amor, wadi ya Amukura Mashariki, kaunti ndogo ya Teso Kusini, kaunti ya Busia, wameandaa maandamano ya amani kumkashifu mwakilishi wa wadi hiyo Moses Echopat kufuatia hatua yake ya kupuuza barabara za eneo hilo.
Ya ajabu, hii barabara ya kutoka Lupida kuja Kisumu kuja mpaka St. James, barabara hii ni bovu tangia wakati tulipokuwa na former MCA anaitwa Dick Omukaga mpaka na leo hii barabara haijailimwa tena. Jambo namba 2, hii barabara ikilimwa hawajaweka kalabati ya kupitisha maji ikiteremka chini.
Yenyewe kabisa hii barabara tumesahaulika kabisa. Hii barabara kutokea hapa St. James kuanzia Sokomoko mpaka Lupida huko tumesahaulika kabisa mpaka Okisimo Primary School, na tuko na MCA na tuko na viongozi, tumesahaulika kabisa.
Ni mbovu, ni mbovu kabisa, si mzuri, ni mbovu kabisa.
Wakiongozwa na Dismas Omukaga, wenyeji hao wakiwemo wahudumu wa bodaboda wanasema wanapitia hali ngumu ya usafiri kutokana na hali duni ya barabara za eneo hilo, huku mwakilishi huyo akidaiwa kulifumbia jicho tatizo hilo.
Ninafanya biashara ya omena. Nilipofika hapa na boda, boda akaangusha omena yangu kwa matope hapa.
Mara nyingi wakati ninafanya kazi pale, inabidi wakati mwingine mpaka niwache kazi nikuje nisaidie maboda hapo wameanguka na wateja wao, kuwasaidia, kuwaamusha, kuwasimamisha. Saa zingine wamechafua wateja, hata unapata tena ugomvi inaanzia mahali pale.
Barabara ukigonjeka usiku ni shida, hakuna vile unaweza safiri kwa haraka kufika hospitalini.
Wakizungumza na kituo hiki katika soko la Kwang'amor, wanasema shughuli za masomo na kilimo pia zimeathirika pakubwa kutokana na hali mbovu ya barabara za eneo hilo.
Njia ni mbovu, miwa zinakaukia kwa shamba, watermelon zetu hakuna vile zinapita.
Mimi kama mkazi wa wodi hii ninaona uchungu. Kuna wakati mwanafunzi mmoja alipita hapa amebebwa na mtoto mwanafunzi wa kike na alikuwa na uniform pair moja. Alipoanguka chini hakurudi tena kwa shule kwa sababu hakukuwa na uniform ya kufaa.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Amechafuka.
Jambo lingine, kuna madamu anatoka wapi? Anatoka Mungat na anafundisha Papa Primary School.
Mungu
Kuna barabara kutoka Akoba Junction kwenda Mungat. Huyo madamu alipofika hapo chini aliangushwa chini na huyo boda na akarudi nyumbani. Huyo madamu kuja siku hiyo kufundisha.
Aidha, wanasema magonjwa yanayotokana na maji machafu pia yanawakodolea macho.
Tunaona ni hatari sana hapa, hasa unaona maji vile yamejaa, yanakuwa chafu, wakati mwingine inanuka.
Hatari ya hii magonjwa, hii ni soko, mama wanauza samaki, wanauza omena, so kuna inzi zinaanguka pale kwa maji, zinaenda zinaanguka kwa samaki, so tuna hatari zaidi kuhusiana na hii maji imesimama kwa hii barabara.
Wameapa kuandamana zaidi na kupanda migomba kumshinikiza mwakilishi huyo kuwatengenezea barabara hizo kwa kutumia fedha za hazina ya maendeleo ya wadi hiyo.
Wakazi wa area hii wamesema wanataka kupanda hapa ndizi.
Echopat mahali penye analala, asilale Buhayo, akuja lale Teso.
Ukienda area zingine unapata, ukienda kama area ya Kokonya, Malaba South Ward, huyo MCA ametengeneza mabarabara. Na sijajua kwamba hii kaunti ya Busia wamenyima Amukura East Ward pesa ya kutengeneza mabarabara ama kuna pesa, na kama kuna pesa
Ama ni nini?
Tunataka kupanda duma kama
Mheshimiwa Echopat huwa anapelekwa wapi?
Ni masaibu wanayoyapitia wakazi wa eneo hili la Kwang'amor, huku wakiomba viongozi waliochaguliwa kuwajibika. Patrick Okumu nikiripotia Emuria TV kutoka soko la Kwang'amor, wadi ya Amukura Mashariki, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.